Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Mama Ariana aka Amber Lulu ni kama ametoa sasa ufafanuzi juu ya ujumbe wake ambao alikuwa ameuandika na watu wakidai ama wakisema pengine atakuwa anamlenga moja kwa moja baby mama wa msanii Rayvanny, I mean mpenzi wa zamani wa Rayvanny ambaye ni Fahima ama Fahyvanny kama ambavyo mwenyewe anajiita. Sasa Amber Lulu aliandika ujumbe, alafu ujumbe ulikuwa kama umekaa kiukakasi hivi. Tunafahamu yeye ni mtu ambaye alikuwa pia akisapoti kuhusiana na mahusiano kati ya Paula pamoja na Rayvanny hapa katikati. Kwa hivyo ni kama watu wakaunganisha tu dot. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa story hii hapa ambayo inamuhusu Amber Lulu na Fahyvanny, ama kama imemgusia Fahyvanny kutokana na watu kuunganisha doti juu ya kile ambacho alikiongea yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye Insta story, Amber Lulu aliandika ujumbe mara ya kwanza ambapo aliandika kwamba kachoka swag zako, mwache abadilishe ladha. Ehe, hichi ndicho ambacho alikuwa amekiandika Amber Lulu. Sasa hapa nyuma kidogo, ile siku ya birthday ya Paula, I mean, watu walikuwa na maneno mengi sana, kila mmoja akisema kwamba oh, mama anamsapoti mwanaye kwenye vitu ambavyo sio sawa, wengine wakisema kwamba Paula bado ni mdogo sana, vitu kama hivyo. Lakini yeye Amber Lulu aliibuka na kusema kwamba mtu ametimiza miaka 19 sasa hivi. Alafu nyinyi bado tena mnaendelea kumsema sema, ni vitu gani hizo? Mwacheni bwana mtu enjoy maisha yake na hivyo. Yani akawa kama ni mtu ambaye anasapoti mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula. Kwa hivyo kwenye kuandika hichi kitu, of course watu tu wakaunganisha doti juu ya kwamba yeye alikuwa anasapoti, na sasa hivi tunafahamu baada ya kuachana kwa Fahyvanny pamoja na Rayvanny, ndio Rayvanny akawa anatoka kimapenzi na Paula. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwepo kwenye mahusiano muda mrefu sana. Sasa hichi ambacho amekiandika Amber Lulu, watu wakaunganisha tu doti na kutafsiri ya kwamba baada ya yeye kusapoti, sasa hivi ameamua sasa kumsema na kumpiga vijembe dada yetu bwana Fahyvanny kwa kuachana na Rayvanny. Sasa hayo yote yakapita, na huu ujumbe aliuandika muda mrefu sana. Aliuandika muda mrefu sana, mimi tangu jana, lakini siku ya leo akaposti tena baada ya kuona sasa watu maneno yamekuwa ni mengi, watu wakimwattack na nini kuhusiana na hichi ambacho alikiongea ama alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye akaona sasa aongee tena ama aandike tena ili kuweka sawa. Amekuja na kuandika kwamba jamani, tafadhalini, mimi sijamwandikia Fahima, please, sitaki uchonganishi jamani, yangu mwenyewe yamenishinda. Hichi ndicho ambacho amekiandika mrembo huyu Mama Ariana. Sasa mimi nabaki kwenye maswali kama ambavyo mmebaki nyinyi ambao mmepata nafasi ya kushuhudia huu ujumbe ama kuutazama huu ujumbe ambao ameuandika Amber Lulu akiwa kama anamlenga Fahyvanny kama ambavyo nyinyi wenyewe mmekuwa mkidai. Wewe kwa upande wako unaonaje Amber Lulu kusapoti mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny? Iko sawa kwa sababu kila mtu pia ana maisha yake kama ambavyo amekuwa akiongea kwamba amefika time naye mtoto sasa amekuwa umri si miaka 18, anakuwa ndani ya miaka 18, ikiwa chini ya hapo hapo tunaweza tukasema huyu ni mtoto, na ambapo pengine labda shule na nini anasoma, lakini ikishafika miaka 18 alafu mtu mwenyewe amemaliza shule ameshaweka pembeni, kama yuko chuo sasa hivi, sio anakaribia kwenda chuo ama ni vipi, kwa sababu walisema ataenda form 5 lakini mpaka sasa hivi hajaenda huko form 5, na watu tayari pengine shule tayari zishasajili wanafunzi, yeye bado katulia, si ndio? Ina maana pengine atakuwa anaenda chuo kama ambavyo Baba Levo aliongea. Baba Levo anakuambia kwamba Paula anaenda zake chuo, na kama tunavyofahamu mtoto wa chuo ni kujigaragaza. Kwa hiyo Rayvanny mwacheni ale ajigaragaze kabisa kwa Paula, kwa sababu mtoto pengine anaenda chuo, alafu na kama hivi ambavyo tunaona mama amesupport.
Kwa sababu siku ya birthday inawezekana vile vyote ambavyo vimefanyika Rayvanny amegharamikia bana, si ndo mpenzi wake? Birthday yake ilikuwa ni birthday fulani kubwa hivi, party fulani hivi, very casual, lakini ilikuwa nzuri. Nadhani hawakutaka mambo mengi sana, lakini kupitia Insta live zao walikuwa wanaenda live kabisa. Wenyewe wameamua kuweka wazi kwamba sasa hivi ni officially, tofauti na mwanzo kidogo walikuwa kama wanaficha ficha mahusiano yao. Kwa hivyo sasa hichi ambacho kinaendelea kati ya Paula pamoja na Rayvanny, wewe unadhani ni sawa ama ni vipi? Kwa sababu kama baba yake mwenyewe amekosa la kusema, Mr. P-Funk anakwambia kwamba yeye alichoshwa na tabia za mama yake, ama yeye mwenyewe mama yake alivyoamua kumlea huyu mtoto, na alimwambia itafika time huyu mtoto atatushinda. Lakini yeye hakuelewa, kwa hivyo akaamua kumwacha Paula kwa mama yake Amin Kajala ndiye asimamie malezi yote ambavyo yeye mwenyewe ameamua kumlea huyu mtoto. Na sasa hivi tunaona amekuwa ni moja kati ya masocialite, yani watoto fulani hivi kwenye mtandao ukikutana na picha zake hauwezi ukasema tena kama huyu ni mwanafunzi. Yani hakuna tena wanafunzi hapo. Sasa kama mwanafunzi anapiga mapicha kama yale ya mitego mitego, akienda shule itakuwaje? Kujisemea zake Aristote kwamba huyu akienda shule itakuwaje? Si walimu watamkimbia ama shule wanafunzi watabidi sasa waondolewe, mzazi ataona huyu mtu kaja atakuja kutuharibia watoto wetu, ama imekaaje hiyo? Sawa, we drop comment yako hapo alafu niambie ambacho amekiongea Amber Lulu. Ni kama kweli alikuwa anamlenga Fayvanny ama wewe unaona kwamba alikuwa tu amejiongelea zake? Lakini pia kuhusiana na mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny imekaa poa, wamependezana lakini pia kama wewe ni mzazi, wewe kweli unaweza ukamsupport mwanao kwenye hili? Ama ndio kutokana tu na ile unataka mtoto wako naye awe star, unaweza ukakubali ama ni vipi? Kwa sababu kila mtu na lifestyle yake, hatuwezi kumpangia Paula aishi maisha gani wakati ni mtoto wa star ama ni mtoto amezaliwa kwenye familia fulani ya ustar. Ukimwangalia baba yake tangu miaka hiyo P-Funk Majani mpaka leo jina lake limeendelea kubaki hapo kwenye mainstream na ameendelea kuwa ni mtu mkubwa siku zote. Lakini pia unapomzungumzia Kajala, unazungumzia ni brand nyingine pia kubwa sana, na sasa hivi Paula naye ameingia kwenye hiyo mainstream na tayari ameanza kupata ma deals makubwa nini, tunaona na sign ma deal na makampuni tofauti tofauti kufanya matangazo. Kwa hivyo pengine itamsaidia pia kwa upande wake kuweza kuendesha maisha yake. Kwa sisi hatuwezi tukampangia sana, lakini lazima tuongelee bana, haiwezekani, si ndio? Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali na ni wadau wetu sisi wakubwa sana. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo @Rick Media, pamoja na kutana notification, kucomment, kulike, kushare ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Unaweza ukatucheki alafu ukakutana na zile taarifa zote ambazo huwa tunakuwekea zinazohusu burudani, masuala ya michezo na nini, alafu mambo yakawa mareshi kinoma noma. Wewe ni mwenzetu kabisa bwana. Alafu tukiwa tunakaribia sikukuu siku ya kesho, unakuwa mambo ni fresh kabisa. Vipi, ushanunuliwa tayari nguo ya sikukuu ama bado tu unasubiria subiria? Sawa, mimi na sign out hivyo kijana.